Ya Ilahi ya Wahidi, mbele yako nasimama, kwenye safu kuabudi, kwa hofu na taadhima. Nipe yangu makusudi, kutanabahisha umma, zama zazidi kuzama, vipi Yesu hajarudi? Vipi Isa hajarudi? Na zama zinazazama, muliojipa weledi, jibuni kwa taaluma. Kunyamaza hakufidi, mila zenu zimekwama, zama zazidi kuzama, vipi Yesu hajarudi? Vipi Isa hajarudi? Na zimetimu alama asosema Muhammadi sallallahu wasallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Wapenzi wasikilizaji, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha leo hii kuwepo tena katika msikiti wetu huu Ahmadiyya. Nadhani itakuwa ni siku ya tatu kama sikosei. Nimesimama hapa, lengo langu ni kuendeleza mlolongo wa hutuba mbalimbali ambazo zitakazotolewa na zitakazoendana na darasa yetu hii ya Tarbiyatul Islami. Kwa hiyo leo inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nitazungumzia topiki moja inayohusiana na kifo cha Isa ibn Maryam alayhi salam. Topiko hii ni topiki muhimu kwa sababu ndani yake ndio kuna ikhtilafu kati ya Waislamu na Waislamu. Kuna baadhi ya Waislamu wanasadikisha ya kwamba Isa ibn Maryam alayhi salam yuko hai mbinguni, lakini kuna baadhi ya Waislamu vile vile wanakrashi hoja hiyo na kusema kwamba la, hapana, Isa alayhi salam tayari amekwisha kufa. Sasa tuende sambamba na darasa hii kwa mujibu wa aya mbalimbali tutakazozitoa na kwa mujibu wa hadithi tutakazozitoa. Itakuwa ni darasa kwenu wasikilizaji na watazamaji, ili muweze kuchanganua na muweze kupepeta kwamba kipi chenye haki kati ya kauli mbili hizi. Mas'alatan wafati Isa ibn Maryam alayhi salam mas'alatan asasiyatan bainana ma'shara jamaat al-Ahmadiyya wa baina alladhina la yu'minuna bil Masih al-Maw'ud alayhi salam, kwamba mas'ala ya kifo cha Isa ibn Maryam alayhi salam mas'alatun asasiya, ni mas'ala ya kimsingi, mas'ala ya kimsingi Bainana ma'shara jama'atu al-Ahmadiyya, kati yetu sisi wa Ahmadiyya, wa baina alladhina la yu'minuna bil Masih al-Maw'ud alayhi salam, na kati ya wale ambao wasiomwamini Isa ibn Maryam alayhi salam. Kwa tunasema kwamba nahnu na'taqid bi annahu tuwfiya kama tuwfiya al-anbiya al-akharun. Wa Ahmadiyya tuna itikadi ya kwamba Isa ibn Maryam alayhi salam amekufa kama walivyokufa manabii wengine waliotangulia, juu yao rehma na amani. Na ithibati hiyo au uthibitisho huo hatuusemi kutoka katika akili zetu, wala hatuusemi kutoka katika mioyo yetu, wala hatuusemi kwa matamanio yetu, la, kwa maana tuna target. Kauli hiyo tunaipata wapi? Tunarudi ndani ya Qur'an tukufu, ndipo tunapopata uthibitisho wa uhai wa kifo cha Isa ibn Maryam alayhi salam. Tunasema kwamba waqad saraha Allahu fi al-Qur'ani al-Majid biwafatihi mimma sarraha biwafati al-akharina min al-anbiya, ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sarraha, ameweka wazi. Maana kuna saraha na kuna sarraha bitashdidi ra, ameweka wazi kabisa. Akisema saraha ameweka wazi, kauli ni maneno ya kawaida tu, lakini waqad sarraha Allah subhanahu wa ta'ala biwafati Isa ibn Maryam alayhi salam fi al-Qur'an al-Majid akthara. Mwenyezi Mungu ameweka wazi kabisa kauli ambazo vijana wanasema haihitaji tochi eti mulike mulike, la, jambo liko wazi kabisa. Mwenyezi Mungu ametaja kifo cha Isa ibn Maryam alayhi salam katika Qur'an tukufu mara nyingi mno kuliko vile ambavyo alivyotaja vifo vya manabii wengine waliotangulia. Lakini japokuwa Qur'an tukufu kad saraha, imeweka wazi hili la kuwa wazi, wataliona na wataligundua wale ambao wenye akili ya kutafakari na wenye macho ya kuona, macho fikra, sio macho haya. Macho haya unaweza ukaangalia na usione, lakini macho fikra na macho akili ndio watagundua, kumbe kwa aya hii iko wazi kabisa kwamba Isa ibn Maryam alayhi salam amekwisha kufa. Twende pamoja na darasa hii. Kwanza nitachukua aya ya 118 katika surati Al-Maida. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi, wa kuntu, akijaribu kurejea maneno ya Isa ibn Maryam alayhi salam, wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaitani kunta anta arraqiba alaihim wa anta ala kulli shay'in shahid. Mwenyezi Mungu anasema akijaribu kunukuu maneno ya Isa ya kwamba nilikuwa mimi shahidi juu yao muda ambao nilikuwa nao, falamma tawaffaitani, lakini zama uliponifisha, kunta anta arraqiba alaihim, wewe Mwenyezi Mungu ndio ulikuwa mchunga juu yao, wa anta ala kulli shay'in shahid, na wewe juu ya kila kitu ulikuwa ni shahidi. Sasa tukiangalia aya hii kwa mtazamo wenye maono ya kifikra, ya kiutambuzi, tunaona kwamba la shaka anna hadhihi alaya tadullu dalalatan wadiha ala wafati almasihi ibn Maryama alayhi salam. Tukiangalia aya hii hakuna shaka wala hakuna tatizo ya kwamba aya hii tadullu dalalatan wadiha, inajulisha dalili ya wazi kabisa ala wafati almasihi, juu ya kifo cha Isa ibni Maryama alayhi salam, mtoto Maryam juu yake rehma na amani. Kwa sababu gani tunasema hivi?
Lianna suala almadhkura fi ibtidai alaya, kuna swali lilitajwa mwanzo wa aya pale Isa aliposema wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam, Mwenyezi Mungu alimwambia Isa ibn Maryam, a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min duni llah. Swali hili ndilo ambalo linatuweka wazi kwa mujibu wa aya ya 118 kama utaangalia kwa macho ya kuzingatia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Isa, wa idh qala Allahu ya Isa, kumbuka Mwenyezi Mungu aliposema kumwambia ewe Isa ibn Maryam alayhi salam, a anta qulta linnasi, hivi wewe ndio uliwaambia watu ya kwamba ittakhidhuni wa ummia ilahaini min duni la, enyi watu nifanyeni mimi na mama yangu kuwa ni miungu wawili kinyume na Mwenyezi Mungu. Sasa wanasema baadhi ya wafasiri, qala ba'd mufassirun la yakunu, kwa maana habari hizi haziwi illa yauma alqiyama, isipokuwa itakuwa ni siku ya kiyama. Bidalili qaulihi ta'ala, kwa dalili ya kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema hadha yawmun yanfa'u as-sadiqina sidquhum, hii leo bwana ni siku itawafaa wale wenye kusema kweli ukweli wao. Hiyo ni dalili ya kwanza ya kuonyesha kwamba Isa ibn Maryam alayhi salam ndivyo atakavyojibu siku ya kiyama. Wa bidalili kauli al-Masih alayhi salam, na dalili ya pili ni pale Isa atakaposema in tu'adhibhum fa innahum ibaduka, ewe Mwenyezi Mungu ukiamua kuwaadhibu hao kwa hayo waliowafanya baada mimi kuwaacha, kwani hao ni waja wako, hao ni waja wako. Sasa tunasema kwamba fa inna Isa alayhi salam, Isa juu yake rehma na amani, yakulu fi jawabihi, atasema katika majibu yake atakapoulizwa na Mwenyezi Mungu, baada ya Mwenyezi Mungu kumuuliza a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min duni la, hivi wewe ndiye uliwaambia watu kwamba wakufanye wewe na mama yako ni miungu wawili? Isa atasemaje? Innahu kana raqiban shahidan ala qaumihi, kwamba yeye Isa alikuwa raqiba, ni mchungaji, wa shahidan, alikuwa ni shahidi, ala qaumihi, kwa matendo ya watu wake. Wa innahu, na hakika ya Isa, lam yufariqu qaumahu, hakuachana na watu wake, illa bilmaut, isipokuwa kifo ndicho kilichowatenganisha. Tunapata wapi kauli hiyo? Bidalili kaulihi, pale Mwenyezi Mungu aliposema wa kuntu alaihim shahida, mimi nilikuwa shahidi juu yao, ma dumtu fihim, pale nilipokuwa pamoja nao. Walam yufariquhum, na wala hakufarikiana nao, illa biwafati, kwa maana Isa hakuachana na watu wake isipokuwa kwa kifo. Na tena pale pale aliposema falamma tawafaitani, Mwenyezi Mungu uliponifisha mimi, kunta anta raqiba alaihim, wewe ndio ulikuwa mchunga juu yao, wa anta ala kulli shay'in shahid, na wewe juu ya kila kitu ni shahidi wa ile ambayo waliowafanya watu wangu baada mimi tayari nimekushaondoka. Kwa tunasema ya kwamba Almasihu Isa ibn Maryam, ya kwamba Isa mwana wa Maryam lam ya'lam abadan, hakutambua kabisa anna nasara kafaru, kwamba Wakristo walikufuru. Isa hajui habari hizo, hajui. Isa ana habari kwamba Wakristo wamekufuru. Wadallu, na vile vile ana habari kwamba Wakristo wamepotea, baada an faraktahum, baada ya kuwa ameshaachana nao. Na vile vile Isa ana habari kwamba Wakristo itakhadhuhu ilahan, kwamba walimfanya kuwa yeye ni Mungu. Ana habari hiyo, hajui. Kwa tunasema falau kana rujui Isa min as-samai muhtamilan liilmi dalalihim wa kufrihim wa ittikhadhuhum iyahum ilahan, kama tutasema kwamba kurejea kwa Isa ibn Maryam alayhi salam min as-samai, kutoka mbinguni, kutakuwa kumebeba ilmu, kwa maana atakuwa anajua nini? Upotevu wa Kristo, na atakuwa anajua kukufuru kwa Wakristo, na atakuwa anajua kumfanya kwake yeye kuwa ni Mungu. Basi tunasema kwamba jibu atakalosema, wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, mimi nilikuwa shahidi juu yao muda ambao nilikuwa nao. Itakuwa Isa ibn Maryam alayhi salam anasema kitu ambacho si kweli, na haiwezekani kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema vitu ambavyo sio sahihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Al-Maida kwamba laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam, wamekufuru wale ambao waliosema hakika Masihi ndiyo huyu mwana wa Maryam. Lakini tunapoangalia ila zamanina hadha, mpaka muda huu tuliokuwa nao, Wakristo bado wanamfanya kwamba Isa ibn Maryam ni Mungu. Kwa hiyo tunasema kwa kuiangalia aya ya surati Al-Maida aya 118, maneno ambayo aliyosema Isa ibn Maryam alayhi salam, na tunaporejea tena katika hadithi ambayo ipo ndani ya Sahihi al-Bukhari, hadithi ambayo inanukuu maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema na mimi kwamba nitakuja kusema kama vile ambavyo alivyosema Abdun Salih Isa ibn Maryam alayhi salam. Ndani ya Sahih Bukhari anasema kwamba yu'khadhu birijalin min ashabi dhata al-yamin wa dhata al-shimal fa aqulu a ashabi. Mtume anasema yu'khadhu birijalin min ashabi, watachukuliwa masahaba zangu wanamume katika kundi la watu katika masahaba zangu, dhata al-yamin, kutoka upande wa kuliani, wa dhata shimal, na upande wa kushoto. Fa aqulu, Mtume anasema ashabi, hawa ni masahaba zangu. Fayuqalu, patasemwa innahum lam yazalu murtaddina, hawa wafuasi wako hawakuwacha kuwa ni wenye kurudi nyuma, ala aqabihim, katika visigino vyao, mundhu faraktahum, toka pale wewe ulipokufa, na wao tayari wameshaacha njia yako. Basi Mtume anasema fa aqulu, ikiwa ndio hivyo na mimi nitasema kama qala abdun salih Isa ibn Maryam alayhi salam, na mimi nitasema kama vile ambavyo alivyosema mja mwema wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atasema wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffatani kunta anta raqiba alaihim. Muhammad atasema na kwamba mimi Mwenyezi Mungu nilikuwa shahidi kwa watu wangu muda ambao niliokuwa nao, lakini pale uliponifisha wewe Mwenyezi Mungu ndio ulikuwa ni mchunga, na wewe Mwenyezi Mungu ndio ulikuwa ni shahidi, ulikuwa ukiyajua yote waliokuwa wakiyatenda. Kwa hiyo Mtume anasema in tu'adhibhum fa innahum ibadak wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Sasa ukiamua kuwaadhibu au ni waja wako, na ukiamua kuwasamehe, fa innaka antal azizul hakim, wewe ni mshindi tena mwenye hikima. Kwa hiyo hii ni hadithi ambayo ipo katika Sahihi al-Bukhari juzu ya pili, kitabu Bad'il Khalqi, babu wadhkuru fi kitabi Maryam. Kwa tunasema fakama irtidadu an-nasara, fakama irtidadu fi sahaba husila ba'da wafati nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Kule kurudi nyuma kwa maswahaba kulipatikana baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wartidadu fi nasara, basi vile vile nako kurudi nyuma kwa manaswara husila kulipatikanwa baada wafati Isa ibn Maryam alayhi salam. Kwa hiyo unakuja kukuta kwamba neno tawafa kama tawafa ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelitumia katika aya hii linajulisha dalili ya wazi kabisa juu ya kifo cha Isa ibn Maryam alayhi salam. Kwa tunasema falau sallamna anna al-Masiha alayhi salam hayyun fi samai bijasadihi al-unsari, kama tutaamua kupita na tukasema kwamba Isa ibn Maryam alayhi salam fi samai, yuko mbinguni, bijasadihi al-unsari, na kiwiliwili chake kizima, thumma kisha yanzilu minha, atashuka hapa duniani, wa yushahidi binafsihi, na atakuja kujionia mwenyewe, anna nasara takhadhuhu ilahan, kwamba kweli Wakristo wanamfanya kuwa ni Mungu. Fala shaka, hapana shaka, anna jawabahu almadhkura, lile jibu lake alilolitaja katika aya ya 118, wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, anasema litakuwa jibu hilo ni jibu la uongo. Wala yumkinu linabiyin an yakdhiba amama Allah subhanahu wa ta'ala yawm alqiyama, na haiwezekani kwa nabii wa Mwenyezi Mungu aseme uongo siku ya kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo jibu alilolitoa Isa ya kusema kwamba Mwenyezi Mungu wewe ndio ulikuwa shahidi juu ya watu wako ni jibu sahihi, kwa sababu yeye ameshaondoka, hajui kinachofanywa huko nyuma. Kwa hiyo ni aya ya kwanza ambayo inayothibitisha juu ya kifo cha Isa ibn Maryam alayhi salam. Sasa kwa mujibu wa watu tunaozungumza nao, kwa sababu wanasema watu wa mantiki, watu wa balagha, kwamba unaangalia ile makamul hal, watu unaosema nao wako vipi? Sababu tunazungumza na vijana ambao bado wako chini, basi hata ile mapito yetu tutakuwa tunapita kutokana na mustawa wao. Lakini kama tunazungumza na watu ambao tayari wako grade ya juu, basi habari hizi nazo vile vile tungezizungumza kwa upana zaidi. Hata ukipata bahati kuona katika zile clip za kifo cha Isa ambazo tulizungumza mwezi wa Ramadhani uliopita, tofauti na jinsi tunavyopita leo. Sababu siku yetu tunaongea na watu ambao tayari, lakini sababu leo tuko katika malezi ya kuwalea vijana wa Ahmadiyya waifahamu itikadi hii, basi tunajaribu kupita kuchukua dondoo fupi fupi ili watu waweze kuzihifadhi na kuweza kuzifanyia kazi, na kama kutakuwa na maswali waweze kuyauliza. Aya ya pili ambayo ipo katika Sura Al-Imran aya 56, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema idh qala Allahu ya Isa, kumbuka Muhammad salama, pale Mwenyezi Mungu aliposema ya Isa, akimuita Isa, ewe Isa, inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru wa ja'ilu alladhina ittaba'uka fawqa alladhina kafaru ila yawm alqiyama. Mwenyezi Mungu anamwambia Isa ibn Maryam alayhi salam, wa idh qala Allahu ya Isa, ewe Isa ibn Maryam, inni mutawaffika, mimi nitakufisha. Hii mutawaffi tutagusa kidogo, ni ismu fa'ili, na ismu fa'ili kwa maana ni jina la mtendaji, na kazi ya ismu fa'ili tufidu lilhali wal mustaqbal, kwa maana ni present continuous tense, huwa inafanya kazi kama hiyo sasa hivi na baadaye. Kwa maana jina ambalo limefanya kazi ya kitendo chake, ina maana ile kazi sasa hivi au baadaye. Inni mutawaffika, mimi nakufisha au mimi nitakufisha.
Warafi'uka ilayya, na ninakunyanyua kwangu. Wamutahhiruka, na vile vile ninakulinda. Minalladhina kafaru, kutokana na watu waliokufuru. Wajailu alladhina tabauka, nitawafanya wale ambao wanaokufuata wewe, fauqa alladhina kafaru, watakuwa juu ya wale ambao waliokufuru, ila yaumi qiyama, mpaka siku ya kiyama. Sasa katika aya hii upande wa pili wanasema kwamba hapa mutawafika imechelewa, tunaichelewesha katika kutafsiri, alafu warafiuka ndio tunaitanguliza. Kwa maana Mwenyezi Mungu kwanza ameanza kumnyanyua Isa, alafu baadaye kirudi ndio aje afe. Mashiko yao kwa wapi? Wanasema wau iliyopo katikati kati ya mutawafika wa rafiuka, hiyo wau hapo haifidishi taratibu, anaweza akaanza kumnyanyua alafu akaja akamfisha. Lakini ukirejea katika kitabu cha Ibn Hishami kinachoitwa Mughni Labibi an Kutubi al-A'aribi, yeye amekrashi swala kwamba anasema wau inafidisha taratibu. Kwa maana mpango ndio huu, Mwenyezi Mungu ameanza kumfisha Isa alafu akamnyanyua. Lakini na kumnyanyua kwenyewe sio kumnyanyua kama inavyojulikana labda kwa mbinguni, la, hii inaitwa rifa'atul maqami, amemnyanyua kidaraja, ruhiyan la jasadia, alimnyanyua kiroho lakini si kimwili. Hiyo ni aya ya 56 katika surati Al-Imran. Lakini vile vile ukienda katika surati Al-Baqara aya 235 kuliangalia neno tawafa, ambayo vile vile nalo linafidisha maana ya kufa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walladhina yutawaffawna minkum wayadharuna azwajan, kule kamalizie yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Hapa nazungumzia masuala ya ida, kwamba wale kina mama watakaofiwa na waume zao, katumia neno tawafa. Neno tawafa limetumika kwa maana tawafa ni kufa. Neno lile lilotumika kwa Isa ndio Mwenyezi Mungu hapa anatupa mwongozo kwamba kwa kina mama waliofiwa na waume zao kwamba yatarabasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara, kwamba wakae katika majumba yao miezi 4 na siku 10 wakiwa wanasubiria ida. Somo letu katika yutawafauna, neno tawafa hapa limetumika. Lakini vile vile ukienda katika sura Al-Imran 194 kuna aya inasema watawaffana ma'al abrari, Mwenyezi Mungu utufishe pamoja na watu wema, utufishe miongoni mwa watu wema. Bwana na sisi tuwe wema, sio tukae na watu, utufishe ma'al abrari, na sisi miongoni tuwe miongoni mwa watu wema. Lakini vivyo ukienda tena katika sura Yusuf aya 102 Mwenyezi Mungu vivyo anasema tawafana muslima, utufishe hali ya kuwa ni Waislamu. Tawafani muslima, Yusuf anasema unifishe hali ya kuwa ni Muislamu, alhiqni bisalihin, na kisha unikutanishe pamoja na watu wema. Tawafani muslima, unifishe hali ya kuwa ni Muislamu. Sio hivyo tu, wa alhiqni bisalihina, na vile vile unikutanishe nikiwa na watu wema. Sasa hizo aya nilizozitoa ziko nyingi zaidi ya hizo, lakini tumechukua hizo kwa sababu tunazungumza na vijana na vile vile kutakuwa na muda wa kutaka kuuliza maswali. Kwa hiyo tusizichanganye nyingi nikaja nikawakoroga, kwa sababu wanasema kwamba kuzungumza maneno machache au kuchukua vitu vichache ambavyo vina faida ndani yake inakuwa ni bora kuliko ni kuchukua vitu vingi ambavyo wa mtu atakuwa hajui anatoka wapi au anakwenda wapi. Lakini tukirudi katika aya ya 56 katika surati Al-Imran, pale Mwenyezi Mungu aliposema inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya. Tukiangalia neno rafu'u, neno hili halina maana kwamba mtu huyu Mwenyezi Mungu kwamba kashamnyanyua kumpeleka mbinguni. Kama nilivyosema hapa, inafidisha kwamba Isa kanyanyuliwa kiroho na wala si kimwili, sababu kuna hadithi Mtume Muhammad sallallahu anasema ambayo ipo katika Kanzul Ummal, Mtume anasema idha tawadha al-abdu rafa'ahu Allahu ila samai sabi'a, atakapojinyenyekeza mja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu mtu huyo atamnyanyua mpaka mbingu ya saba. Sasa kiakili tu ukiangalia, kuna viumbe wengi tu ambao ni wanyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuachane na sisi, tuchukue zama za Mtume, tuchukue zama za Sayyidina Ahmad makhalifa wake, na yeye mwenyewe walikuwa ni wanyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa mujibu wa hadithi hii hakuna hata mmoja ambaye mnyenyekevu Mwenyezi Mungu alimnyanyua kumpeleka mbinguni. Wakati Mwenyezi Mungu anasema ad'uni astajib lakum, niombeni nitakujibuni, niombeni nitakujibuni. Mungu ukimwomba anakujibu, lakini watu wamefanya maombi, hakuna hata mmoja ambaye alinyanyuliwa kupelekwa mbinguni. Kwa mujibu wa hadithi hii Mtume anasema idha tawadha al-abdu, mja atakapokuwa mnyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu, rafa'ahu Allahu ila samai sabia, Mwenyezi Mungu mja huyu atamnyanyua mpaka mbingu ya saba. Sasa hii rafa'atul maqami, Mungu atamnyanyua daraja ruhian, kiroho, la jasadia, na wala si kimwili.